Watu wengi wanaulizanga, kwa nini sipatangi true love? Kwa nini hakunanga wanawake wazuri? Kwa nini hakunanga wanaume wazuri? Wacha nikuambie siri watu wengi hawajaijua. Unajua, everything works from here, kwa kichwa. Unaona once umeanza kusema hakunanga mwanaume mzuri, once umeanza kusema hakunanga mwanamke mzuri, yes, majority wanakuanga wabaya. But sasa yenye ume create your, ujue your thoughts create your reality. Na every time kitu yenye unaamini inakujanga to an existence. Na ndio unaona unaonanga hata mwenye amejenga ghorofa kubwa aje, ilianzia ilikuwa kwa picha, ilikuwa kwa akili, akaichora picha, akaifanya hiyo kitu. Kwa hivyo saa zile unakaanga ukisema hakunanga mwanaume mzuri. Saa zile sasa inakujanga shida inakujanga 'cause ulihurtiwa mara mbili tatu ama ukahurtiwa mara kadhaa. Sasa ukaamua ukakua ukapata sasa ushakuwa bitter. Na sasa yenye uliamua ukakuwa bitter, ukaanza hiyo ndio una creating reality yako. Na saa zile unaamini hakuna mwanaume mzuri ama mwanamke mzuri, hapo tu ndio penye ulijiroga we mwenyewe. Mimi kitambo, hata mimi kuna time nishaihurtiwa na mtu. Na akasemanga na nikakuanga niko bitter all, yani hiyo time mpaka hata mtu angeniambia kuna mwanamke mzuri kwa hii maisha, nilikuwa tu nasikia tu kama nikubweka na bweka. Na ikakuanga mpaka ilikuwa imefika mahali mpaka mtu akiongea maybe ubaya uzuri ya mwanamke nasikia tu kama anabweka. But ilifikanga mahali nikaonanga nani professor fulani akiongea akasema, wewe ndio una making reality yako ya maisha. Ukiamua hakuna kitu mzuri inaweza kufanyikia. Ukiamua sababu ulitoka kwa familia broken ama sababu baba na mama alikuwa anakosana, unaamua hakuna relationship mzuri kwa hii maisha. Hivyo ndivyo reality yako itakuja. Kwa hivyo kile unahitaji kubadilisha sana, just switch your reality. Ukianza kuamini kuna kitu mzuri, yes, ni venye utabahatika, utapatana na hiyo kitu. Na unajua kuna tofauti ya kuongea na kusikiza. Ujue kitu yenye unasikiza sana ikiingia kwa mind yako, naambianga mtu tumia hizi code tatu. Listen no evil, talk no evil, think no evil, see no evil. Saa zile unaona hivyo, saa zile unaongea hivyo, saa zile unasikiza hivyo, hiyo hivyo itaenda kwa akili yako na ita make your reality. Na ndio maana unaonanga siku zote, chunguza watu wenye wanakuanga bitter sana kwa maisha. Chunguza watu wenye wanakuanga na roho mbaya siku zote. Hakuna mwenye anakuanga amefanikiwa. Sababu saa zenye ujue sisi tunaishingi kwa a magnetic world na ni yenye unavuta energy mzuri na unavuta energy mbaya. Saa zile unakaa ukuwa bitter, saa zile unakasirikia mtu, saa zile unakaa unasema mtu hata saidika, wewe unakuanga ukiattract bad energy. But saa yenye umeamua nitasamehea huyo mtu, either ni mzuri ama ni mbaya, nimemsamehea just for my inner peace. Imagine mambo yake itakuanga inaanza kukua sawa. Mimi ilikuwa inafika mahali mpaka singe believe in love, singe believe na mtu akiongelea stories za mapenzi, lakini saa hii leo nishapata na nishaona kutoka saa yenye nilibadilishanga reality yangu, mambo yangu ilikuja sawa. Sababu gani? Saa zenye uko always bitter, saa zenye uko always unaongea negative, nayo negative energy inakujanga kwako. Sasa unajipatanga nothing good in this world. Na saa zenye utakubali upone roho na usamehe mwenye alikukosea, either alikuomba msamaha ama hata kukuomba msamaha, just msamehe for your own benefit. Na ndio unaona watu wenye wote wanakuanga wako bitter about wazazi, wanakuanga bitter about kids, wanakuanga bitter about partners. Ndio watu wenye hawasaidikangi kwa hii maisha na ndio waendeleangi, kwa sababu sijasema msamehe na mrudiane, either ni ex, either ni mtoto, either ni mzazi. Usimsamehe ndio mrudiane, msamehe just for your own benefit. Na ukimsamehe usimtolerate tena, usimkubali arudi kwa maisha yako, but msamehe, either ni baba ya watoto wako, either ni mama ya watoto wako, ama ni bwana yako, msamehe ndio roho yako iache kubeba hiyo makasiriko. Na saa zenye unabeba makasiriko, hutawahi patana na mtu mzuri. Na siku yenye unashinda mdomo yako inashinda ikisema hakunanga relationship mzuri, hakunanga marriage mzuri. Sana sana sasa naonanga hii kitu imekuwa ikihappen na wanawake. Unapata sasa social media mwanamke mmoja akihurtiwa, unapata sasa wengine wanashika hiyo kitu kama ni yao. Unachukua story ya mwenzako unakuwa kama ni yako. Sasa tunaanza kusema mimi naoneanga marriage mbali, mimi sitawahi oleka, mimi marriage.
Sisemi lazima uoleke, but wacha kushinda ukiongeanga negative 'cause always ukiongea negative, negative ndio inakujanga kwako. Huwezi ongea negative alafu tena positive ikuja kwako. Kile unaongea ama kile unawaza kwa akili yako ndio inakuja. Na sasa yenye umemake hakunanga marriage mzuri ama hakunanga marriage inaweza last. Ama unasema wewe huko umeumbwa part ya watu wa kupendana ama kuoa. Hivyo hivyo tu ndio hutawahi pata mtu anakupenda, either mwanamke atakupenda ama mwanaume atakupenda. Kwa hivyo kutoka saa hii badilisha your reality. Na utabadilisha aje? Uchunge kenye kinaingia kwa masikio yako, uchunge kenye unaona, na uchunge kenye unaongea, na uchunge kenye unafikiria. Mtu akikuja kama anakuletea story za negative, mwambie niondokee hapa. Na ukijua ni mmoja wa rafiki zako, mcut off. Sababu saa zenye una entertain, hiyo hiyo ndio unapatanga maisha yako sasa haiendelei.